Wamama hai, asanteni, tumerudi, tumerudi Juja. Asanteni sana kwa kutupokea kwa ukaribisho namna hii. Juzi wengine walisema ati Raila hawezi kufika mlimani. Juzi nilikwenda huko Nanyuki, nimelala siku mbili, nimetoka na Nanyuki leo. Wamenikaribisha vilivyo. Nilichukua punda nikapanda naye milima. Mimi nina hakika nimerudi leo kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna, nimekuja kuambia vijana, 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 hadi kumepambauka, kumepambauka. Amkeni twende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Hii ni kazi ya ukombozi wa tatu na la mwisho ya Kenya. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilitoa utawala ya kiimla ya Nyayo, ya tatu sasa ni ya kiuchumi, ili tuweze kupigana na yale maadui wetu matatu. Walipokuwa wanapigania uhuru walisema tunataka mzungu atoke, sisi wa Afrika tushike hatamu ya utawala, tupigane na maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini. Tuna sasa baada ya miaka karibu 60 yale maadui bado wamo. Sasa mpaka tubadilishe mtindo, tubadilishe mwenendo. Nchi ya Uchina ndani ya miaka 30 imetoa watu milioni 300 kwa hali ya ufukara mpaka kwa hali ya utajiri. Tunaweza kutoa watu milioni 20 Kenya hii kwa ufukara mtupeleke kwa utajiri, lakini mpaka kuwe na mbinu na sera sawa sawa, sera hakiki ya kufanya haya, na hiyo sisi ndio tuko naye. Wengine wanaleta herehere namna hii, kelele hapa na pale, lakini hiyo ni takataka. Sisi tunajua ufisadi haiwezi kuleta maendeleo kwa taifa. Wale ambao wanakwenda kuhujumu mali ya umma wanaingia kama membamba, kama Halo, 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 halo. Saini wanaingia ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe, amesafyonza damu ya wananchi. Hawa ni watu sisi tunataka tuwatoe, ili tuweke watu ambao wanaweza kufanya kazi kwa wananchi. Juzi kule Zambia walifanya uchaguzi. Hiyo uchaguzi ya Zambia ilikuwa ni mapinduzi ya vijana. Vijana walijitokeza kwa wengi, wakajiandikisha kama wapigaji kura. Siku ya kura walilala kwa polling station, wakapiga kura kwa fujo, na wakakaa pale wakalinda hiyo kura mpaka ikahesabiwa. Bwana Hichilema Hakainde akashinda kwa fujo huko. Rafiki yangu ameniambia mimi hiyo mapinduzi ya Zambia ni mapinduzi ya vijana. Mimi nasema hapa Kenya vijana mko tayari? Wengine wanasema tio Raila hawezi kukaribishwa mlimani. Naambia nyinyi kwanza, kuna uhusiano mkubwa sana baina ya watu wa kule ziwani na hapa mlimani. Kwanza wakati mabeberu walikuwa wananyanyasa Afrika hapa, wakati mzee Kenyatta na wengine waliweka korokoroni, Jaramogi nalisimama katika bunge akasema Mzee Kenyatta ndiye kiongozi wetu. Without Kenyatta no freedom Kenya. Mimi nilisema Kibaki tosha. Nilisema Kibaki tosha. Wakati nilisema Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu. Sikujua yeye ni Mkikuyu. Lakini nilisema Mkikuyu ni Mkenya. Nyayo walisema Raila amekwisha kisiasa. Hakuna Mjaluo anaweza kupiga kura Mkikuyu. Mimi nikaenda kule kwa Wajaluo. Nikawaambia hao ya kwamba huyu Kibaki ni mtoto wa Jaramogi. Jaramogi ndiye alitoa yeye Makerere akaleta yeye hapa kama executive officer ya KANU. Sawa sawa. Wajaluo walijitokeza kwa wengi, 98.5% walipiga kura kwa Kibaki. Kibaki akashinda hata James Orengo kule Wajaluoni. Sasa tulipokuwa tunafanya kampeni na Kibaki akapata ajali ya gari. Sisi sasa tukapeleka yeye Ulaya akatibiwa, akarudi. Tulipeleka yeye Uhuru Park na wheelchair kuapishwa. Tulipotoka naye kule Uhuru Park, tulikuwa tunapeleka yeye Othaya. Tukakuja tukapita kule Githurai, umati kubwa, tukaingia hapo Ruiru, tukapita hapa, tukapita hapa Juja, tukaingia Thika, pikipiki ikapita Mto China, tukaingia Kenol, tuka Kenol tukaingia Murang'a, tukaenda Sagana, tukaenda Karatina, tukaenda Mukurweini, tukaingia Othaya. Kila mahali tulipokuwa tunapita nilikuwa naitwa Raila Mtongoria Jamba. Kwa hivyo Raila Odinga hana ukabila, ni Mkenya. Ndio tuweze kukomboa nchi yetu. Mko tayari vijana? Wamama mko tayari? Hiyo ndio sababu mimi nimekuja. Hii ndio jumbe yangu. Ndio sababu juzi nilipokuwa kule Nakuru nikazindua Azimio la Umoja wa Kenya. Azimio la Umoja wa Kenya. Na nikasema inawezekana. Inawezekana. Nikisema kitu semeni inawezekana. Umoja. Umoja. Uchumi bora. Uchumi bora. Amani. Amani.